Haijapita miezi 6, ni miezi 4 tu iliyopita tulikuwa salama. Wewe mtaalamu ulishindwaje kuelezea hayo unataka kuelezea sasa? Sasa wewe si mtaalamu, unajua sasa hivi imeingia variant nyingine inaitwa Delta. Baada ya Delta itaingia Zela, baada ya Zela itaingia hii. Yale maelezo unayonielezea sasa hivi, kwani miezi 6 iliyopita hukuwa mtaalamu wewe? Hukuwa waziri wewe? Hukuwa mtaalamu wewe? Ulishindwaje kuwaelezea Watanzania miezi 6 iliyopita? Uliweka wapi utaalamu wako na akili yako? Unabadilika badilika kufuata majira. Simama kama kiongozi, simamia watu na uhai wa watu, usibadilike. Usibadilike. Simamia maneno yako. Mimi bungeni nimesema bungeni swala la chanjo ya corona si sawa. Bungeni kama mbunge. Na wakati ule, wakati nasema, tulikuwa hatujatangaza kuanza kuchanjwa. Niliweka msimamo wangu hapo. Wametangaza kuchanjwa, nimeweka na msimamo wangu hapo. Karakta ya viongozi wetu. Mtamwaminije kiongozi anayebadilika badilika? Tuongee ukweli. Hebu tuongee kwanza. Hebu tuongee. Hebu tuzungumze. Let's talk. As a logician, let's talk. How do I trust you as my leader when you change? You variate. There's a lot of variation. Unamwaminije mtu ambaye anabadilika badilika? Unamwaminije? Utaaminije kwamba kesho atabadilika kuwa nini kwa ajili ya nchi? Mimi nikwambie kitu, Watanzania wana akili. Hebu jipigie makofi. Watanzania wana nini? Wana akili. Mtu asije akadanganyika hawana akili, wanakucheki tu hivi. Kama kana kwamba hawaoni, lakini wanamezea moyoni, hawana uwezo wa kusema. Wanaona Mtu kabisa unamkuta miezi 4 tu 5 iliyopita alikuwa anasimamia, jamani tujifukize. Na unamwona mwenyewe anajifukiza. Na unaona mwenyewe anakunywa mitishamba. Unamuona kabisa. Na video zipo. Alafu leo anakuja, you know, wewe unataka nikuumbue? Mimi naweza kuumbua mtu mpaka dunia ikatikisika. Takuumbua. Hey. Takuumbua. Niache kabisa. Niache na mwendo wangu wa kwenda nchi ya ahadi na watu wangu. Mimi sijakulazimisha wewe uende na mimi. Sijalazimisha mtu. Nimesema watu twendeni kwenye nchi ya ahadi. Tumwamini Bwana, twende na Bwana, tumtegemee Bwana. Niache mimi niende na watu wa kwangu. Twende! Basi siwezi kwenda shule, wamezuia ambao hawajachanjwa. Basi jamani nitafanyaje? Chanjeni tu. Tutaanza shule zetu, tutaanza pharmacy zetu, tutaanza. Hatukubali. Hatukubali. Kwenye issue ya kuchanjwa hatukubali. Tutaanza shule zetu, tutaanza pharmacy zetu, tutaanza magari yetu, daladala zetu, ndege zetu. Humu humu ndani ya nchi tutalipa kodi kwa serikali, lakini tutasema kwenye pharmacy yetu ingia mtu yoyote. Hapo imeandikwa inalindwa kwa damu ya mwanakondoo. Kwenye basi yetu ingia mtu yeyote. Kataa. Unanielewa eh? Hebu sema nakataa. Kwa hiyo sasa hawa wakubwa wakubwa wa dunia wana unite pamoja. Wanakuwa na agenda yao ya kuzaa ulimwengu mpya. Hebu sema kuzaa ulimwengu mpya. Wazungu wanasema new world order. Ulimwengu mpya unatakiwa kuzaliwa. Friction unayoiona hii, friction ni process ya kuzaa ulimwengu mpya. Lakini ili uzae ulimwengu mpya lazima wa control wenye akili. Kwa sababu wenye akili watakupinga. Unapo control wenye akili unawaingizia vitu ambavyo mwisho wao baada ya muda mrefu utadhibiti fikra zao, utadhibiti maamuzi yao, utadhibiti movement zao, na utawaona popote wanapokwenda. Unawadhibiti. Create a problem, then bring a solution. I say again, intelligence, demonic and satanic intelligence is to create a problem. Unasababisha tatizo, alafu unakuwa na ufumbuzi. Nikupe mfano. Mimi hapa sasa hivi tunataka kutoa sadaka sasa hivi hapa.
Lakini kuna watu tukisema toa sadaka wana 100,000 ndani, watatoa 5,000. Mimi nikitaka nikusearch, kila mtu ni msearch, utakubali? Sikubali. Kwa nini unisearch bwana? Mimi nimekuja kanisani mwenyewe hafu unisearch. Siwezi kukubali. Lakini nikisema hivi, jamani, subirini jamani, hapa tumepokea taarifa za kuaminika, kuna watu 10 humu ndani wana bomu mfukoni, kwenye pochi, wamo humu ndani, tuko kwenye hatari. Kila mtu akae pale pale ulipo. Mashujaa wanapita kumsearch mmoja mmoja. Hujasachiwa pale? Tutasema polisi wa hapa wanapita kumsearch mmoja mmoja. Nasema na tumepewa taarifa hili bomu yani ni hatari sana, hautakiwi hata kujitikisa, tulia hivi. Unakuta wale woga amenyosha mkono, search baba, search baba, pekua na kwenye pochi. Kwa hiyo unachukua hela zote. Kumbe ulikuwa na 100,000. Ndio inaitwa control. Hebu sema control. Na dunia inafanya, inavuvia hofu ili mkubali kuwa kwenye control. It's a control. It's a manipulation. Na kwa hiyo wale ma mastermind wa dunia, ambao dunia ina mifumo, hebu sema dunia ina mifumo. Mifumo ya dunia ndiyo inayosababisha mambo yanayotokea duniani. Wako watu wanao control dunia kwa ajili ya mpinga Kristo ajaye. Lakini pia kwenye Biblia yako mataifa ambayo yamesemwa na Mungu yatafanyika kuwa dawa. Mataifa haya yatainuliwa na Mungu kwa ajili ya dunia, yako mataifa. Na mimi na ahadi ya Mungu kwamba Tanzania ni moja kati ya mataifa ambayo Mungu atatumia. Nina ahadi. Nilihubiri mkutano Tokyo siku moja, mkutano wa zaidi ya watu 8,000. Nikasema hivi, mimi naamini, na sasa hivi nakwambia wewe, naamini watakaokwenda motoni ni wachache, watakaokwenda mbinguni ni wengi. Nachukia sana kumkuzakuza shetani, atachukua maelfu, mamilioni, maelfu, mimi siamini hivyo. Mimi naamini kuna hekima imeandaliwa na Mungu siku za mwisho. Baada ya watu wa dunia kuwa injili zao zimenoki, Mungu atainuka mahali. Wakati watu wote, hebu jaribu kuwaza, nikwambie. Sasa kwa mfano, natoa mfano. Ni mfano tu. Huu ni mfano tu. Natoa mfano kwa mfano, tuseme kwa mfano, tumechanjwa sote. Lakini kumbe chanjo ina matatizo. Sote tukawa tupo tu nchi nzima tu. Baba, nasema mfano. Nani atasaidia taifa sasa? Si angalau tupatikane ambao hatuchanjwi. Ikitokea la kutokea tuwasaidie. Wakatengeneza na nyungu na wao wenyewe wakajifukiza. Tena sio kujifukiza kwa ajili ya kuokoa familia zao, kujifukiza na kuweka kwenye mitandao ili nchi nzima tujifukize, tukawaelewa. Sasa kwa mtu mwenye akili timamu ni ngumu sana kubadilika. Mtu huyo huyo tena akitokea safari hatoi sayansi, toa elimu ya kisayansi. Leo elimu ya kisayansi imeenda wapi? Kwa hiyo mimi nashauri ushauri wa muhimu sana. Nitakuonyesha video mojawapo